Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Tuendelee na mazungumzo ambayo yanaendelea. Moja ya swali ambalo niliulizwa jana na sikulijibu, nikasema nitalijibu leo, ilikuwa kwa nini Irani inawafukuza raia wa Afghanistan hivi sasa? Kama mnakumbuka, mzozo wa Iran na Israeli uliamsha vitu vingi na vitu vingi vikabadilika, mpaka Irani ikaweka tangazo la kuwa raia wa kigeni wengi waondoke, hasa ikiwataja pia raia wa Afghanistan. Afghanistan ilikuwa na raia zaidi ya milioni 4 ambao walikuwa wakiishi Iran, na pia wengine walikuwa wanaishi kwa njia ambazo sio halali, lakini wengine kwa njia halali, lakini ni vizazi, si kwamba walihamia kwenye wakati wa 2001 kwenye mzozo wao na Marekani. Hapana, wengine walikuwepo wakiishi zamani, wamezaliwa pale, wamekulia pale. Ni kama vile ilivyokuwa Syria na Uturuki. Mikoa ile ya pembezoni mwa Uturuki ilikuwa na Wasiria wengi, na wenyewe pia wengine walikuja wakati wa vurugu 2011, lakini wengine wamekulia pale kwa sababu Syria na Uturuki ni nchi ambazo zinashare mpaka mkubwa. Kwa hiyo na Afghanistan na Irani ni kama vile ilivyo Pakistani. Sasa swali moja la kujiuliza hapa ni kuwa kwa nini wamelengwa zaidi raia wa Afghanistani, na wakati Irani inapakana hata na Azerbaijan, inapakana na Pakistan, lakini haikusema hawa waondoke. Sasa kwa nini imewalenga zaidi raia wa Afghanistan? Katika kamata kamata ya kile kitu ambacho Irani walikifanya kwenye nchi yao, kukamata majasusi wengi ambao walikuwa wanahusishwa na Mossad ya Israeli katika mgogoro. Unajua Irani imekamata wengi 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 na vyanzo vingi ambavyo vimeonekana pale, imekamata wengi sana. Sasa katika kundi kubwa zaidi la jamii iliyokamatwa sana ndani ya Irani ilikuwa ni raia wa Afghanistan ambao ndio wanahusishwa kuwa mamluki wa kitumwa na Mossad ya Israeli kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa ndio maana unaona kuwa hali ile si tu kuamsha kutoka kwenye serikali ya Iran, lakini tayari raia wa kawaida wa Irani walishaanza kuweka chuki na raia wa Afghanistani walio kwao, hasa waki finger point, yani wakiwanyoshea vidole kuwa hawa ndio wanahatarisha usalama wa nchi yao. Sasa kwa usalama wa raia wa Afghanistan dhidi ya mashambulizi ya raia wa Iran, serikali ya Iran ikaona ichukue hatua angalau kuwataka sasa waondoke, na inatajwa zaidi ya watu milioni 1.5 tayari wamekwisha kuondoka, na amri ya mwisho ya kuondoka ambayo walikuwa wamepewa kwa ridhaa ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 6. Raia wengi wa Afghanistan wameondoka. Wameondoka kwa kuhofia kuwa huenda wakakumbana na mashambulizi ya ndani ya Iran ya raia ambao tayari wamekwisha kuwachukia kwa swala hilo. Lakini kama nilivyokuambia, kitendo tu cha serikali kuwataja kuwa hawa ndio wengi waliokamatwa ilikuwa ni lazima waondoke, na hivi sasa wanaendelea kuondoka licha kuwa na raia wa nchi zingine, hata Pakistani wamerejea, lakini hawakulengwa moja kwa moja kama walivyolengwa raia wa Afghanistani, kuwa hawa ndio wamehusika moja kwa moja na kupoteza usalama wa nchi, kwa mujibu wa vyombo vya habari mbalimbali vya ndani vya Iran. Lakini mitandao ya ndani ya Irani ilikuwa imewanyoshea vidole zaidi raia wa Afghanistan. Kwa hiyo sababu kubwa ya raia wa Afghanistan kuondoka ndani ya ardhi ya Irani ni kile kilichoamuliwa na serikali yao kuwa hawa raia hawapaswi kuwa hapa na wanapaswa kuondoka haraka iwezekanavyo. Ndio hilo lililotokea. Netanyahu yuko Marekani, na kabla hajaondoka ndani ya Israeli alizungumza, anasema kuwa ana matumaini kuwa Donald Trump anaweza akasababisha makubaliano ya kusitisha vita kati yao na Gaza na akawaokoa mateka, akafanikiwa. Ni kitu kimoja ambacho kama hujaijua siasa duniani unaweza ukaingia mzima mzima.
Lakini kama siasa unaijua duniani na michezo ya siasa ilivyo ya ulimwengu, rahisi sana kugundua kauli kama hii. Rahisi sana. Netanyahu anataka kucheza na akili ya Trump. Yani kwanza kumpa sifa. Trump ye anapenda sifa, kuwa wewe unaweza ukalimaliza hili. Yani akiambiwa kuwa wewe unajua anasema kuwa mimi ndio suluhu ya dunia. Sasa pale wanapotokea wakosoaji kumwambia kuwa huna lolote, hujui chochote wala huwezi chochote, ni kitu asichokipenda. Anapenda yeye atangulizwe kuwa yeye ndio suluhu ya kila kitu. Sasa katika hili Netanyahu ni kiongozi mwenye akili sana. Hili huwa narudia kuambia mara kadhaa. Ni kiongozi mwenye akili nyingi, na mara kadhaa nilisema, huwa narudia kusema kuwa hakuna rais yoyote wa Marekani ambaye aliwahi kumzidi akili Netanyahu. Obama aliingia baadaye akastuka akatoka, ndio akaja kukwanguana. Baada ya Obama kustuka kuwa huyu anataka aniingize na mimi kwenye mchezo ule ule, kwa sababu Obama alishiriki kwenye vita ya Libya. Ni mchezo ule ule ambao umeandaliwa Tel Aviv. Yeye aliingia, lakini mwisho Obama alikuja kusaini makubaliano na Irani ya yale ya JCPOA. Wakagombana vibaya na Netanyahu. Kwa hiyo ukichukua marais wa karibuni toka Netanyahu ameingia madarakani, unajua Netanyahu ile miaka yote leo mwisho wa miaka ya 90, mwanzo wa miaka 2000 amehudumu kama waziri mkuu. Ukichukua kipindi chote ambacho Netanyahu amekuwa madarakani, halafu ukachukua hawa mawaziri au ukachukua marais wote walioingia Marekani, hakuna aliyekuja juu yake. Wote alikuwa anajua udhaifu wao uko wapi na kuimba nao vizuri na kucheza nao vizuri, na akitimiza malengo yake, naweza kusema kwa 95% Netanyahu aliweza kutimiza malengo yake kupitia viongozi waliopo Marekani. Sasa kauli ya Netanyahu kuwa Trump anaweza akalimaliza hili ni kauli ambayo anaitaka Trump kusikia. Unajua, mkiwa na kiongozi ambaye anapenda kusikia vizuri, kusifiwa tu, walio pembeni yake wote watacheza naye kwa akili hiyo hiyo tu, kuwa tutakusifia, tutakupa sifa ambazo hata sio zako. Anachokiongea Trump kuwa tumeharibu nyuklia ya Irani, mnamsifia nyuma yake, kwa sababu si ndio anataka kuambia hivyo. Rudi kwenye kauli ya Tulsi Gabbard, mkuu wa ujasusi wa Marekani, alivyosema mara ya kwanza kuwa Irani haitengenezi nyuklia. Trump alivyomkosoa, wewe kauli yako sio halisi. Akaona kumbe huyu wewe unachotaka ni hicho kusikia. Akamwambia tumegundua kuwa alikuwa anaelekea kutengeneza kombora la nyuklia. Sasa ile ikamburudisha, yes, hiyo ndio nataka kusikia mimi. Lakini akilini anajua kabisa kuwa hili ni jinga, yani kuwa hili halina kitu, yani humu kichwani hamna kitu, lakini yeye anataka kulinda maslahi yake. Unajua, nilishazungumza siku nyingi kuwa maadili ya uongozi yalishaporomoka. Yani viongozi wa sasa sio kama viongozi wa zamani ambao walikuwa wanawajibika pale kitu kinapo hakifanyiki wanavyotaka wao. Nishawapa mifano mingi, marais waliojiuzuru, mawaziri wakuu waliojiuzuru kwenye nafasi zao, lakini viongozi walioachia nafasi tu kwa sababu tu tumeshindana kuwa mi kitu fulani sikutimiza. Ni hapa juzi tu Uingereza nao walituonyesha mawaziri wakuu hapa. Uliona kuanzia Boris Johnson alivyoondolewa madarakani, yule mwanamama alivyokuja akavuruga uchumi, akaja kina Cameron, kina nani walikuwa kwenye ile BRICS. Tunataka kutoke kwenye BRICS. Kila aliyeshindwa kutimiza unaachia nafasi, unakaa pembeni. Inaitwa uwajibikaji. Yani huo ni uwajibikaji. Lakini viongozi wa sasa wakishika zile nafasi, hakuna anayekubali uwajibikaji kwa njia yoyote. Ndio maana unaona kuwa Tulsi Gabbard, taarifa iliyotolewa na wataalamu wake kutoka kwenye ofisi yake, anakuja kupingana nayo kwa kurudia taarifa ya kumridhisha mtu kuwa yeye anataka kitu fulani kiwe hivyo. So Netanyahu anavyomwambia Trump kuwa yeye ndio suluhu ya haya mazungumzo na anaweza kusababisha mateka kurejea. This is joke. Yani unaweza kusema huu ni utani ambao hauingii hata akilini. Yani kwa sababu kabla ya kuondoka Israeli kwenda Marekani siku mbili zilizopita, nadhani kuna mtu aliniuliza hili na sikulizungumza, akaniuliza ugomvi wa Netanyahu na mkuu wake wa majeshi ulikuwa nini, pamoja na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir pamoja na Bezalel Smotrich. Kulikuwa ugomvi nini? Kulimeibuka ugomvi mkubwa sana ambapo hawa mawaziri wawili wa mrengo wa kulia walikuwa wakimshinikiza Eyal Zamir, mkuu wa majeshi, afanye kama yale walikuwa wakigombana na aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati ule Herzi Halevi. Wao wanataka jeshi lichukue Gaza yote, yani liteke Gaza yote, yani livamie maeneo na liteke Gaza yote. Yeye anawaambia kuwa hii sio siasa.
Huwezi kwenda kuwateka watu milioni 2, utahatarisha kila kitu. Anakuwa anaambia kuwa wale ni watu wenye njaa, wenye hasira, hauwezi ukaenda tu ukasema vile uteke vile. Halafu akauliza kuwa kwani lengo lipi? Tunataka tuikalie Gaza. Watu Gaza milioni 2 wote watatakiwa kuhudumiwa na Israeli. Kama utataka kuikalia wote utawahudumia, usalama, kila kitu kiwe juu yako. Kwa hiyo hili swala haliwezekani, hapa hakuna njia. Wakamwambia kuwa kama huwezi kufata kile tunachokwambia, na wewe utapisha hiyo nafasi. Sasa Netanyahu aliingilia kati huu mzozo akitaka mkuu wa majeshi afate vile wanasiasa wa mrengo wa kulia wanachomwambia. Yani ni lazima Gaza ikaliwe, ni lazima tufanye vile tunachokitaka sisi. Mtifuano mkubwa ulio. Sasa anatoka kutoa maagizo kuwa ni lazima maagizo yatekelezwe ya kuhusu Gaza ndani ya Israel, na vyombo vya habari vingi vya Israel vimeandika yani huo ugomvi wao. Anatoka kutekeleza hilo na kutoa maagizo kuwa mkuu wa majeshi lazima afanye kile wao wanakitaka ndani ya Gaza. Hapo hapo anatoka anakuambia kuwa njia pekee ya kumaliza mzozo huu inaweza kutoka kwa Trump.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.